Karibu mama. Hapa pa. Jamani.
Jamani, ile geto lako limenichanganya.
Rafiki yangu umechangamka sana, ndio unisukume kama hivyo vipi?
Hebu nishikie bwana, unanichelewesha. Jamani! Yaani geto lako nimelipenda. Ninavyokuambia bwana ni nani na natamba naye udugu wangu hapa, nitampigia simu hii kumpa stori zote. Jamani, jamani, ile duveti. Hii si kama rafiki yangu naona bwana wako yule mwenye kibamia. Jamani, nimechanganyikiwa. Hapa sasa nitoe vyombo nioshe, nifue mashuka, mashuka yamechafuka geto kali.
Wewe bwana baby.
Baby, mimi leo siondoki. Mbona umenuna? Changamka, mimi ndo nishakuja kichuna wako na siondoki.
Hapana kwa kweli.
Basi njoo sogea, acha kununa. Utanizoea taratibu, si ndio mpenzi wangu?
Tutaangalia. Sasa unaniachia mpaka pochi mila nini sasa?
Huwezi kupinga namna hiyo.
Yaani ninavyokuambia baby, hapa yenyewe nataka tufanye mpango tusonge ugali na dagaa mchele. Kachumbari nyinyi si zipo kwenye friji, si ndio?
Wewe soma kula chips kule jamani.
Sijashiba mwanzo chips sahani moja sishibi, nikipiga tatu hapo na mishikaki saba ndo nakuwa nakaa vizuri. Na hapo kwenye nakuwa kama nimejaribu. Alafu jirani yenu mnaishi na yeye? Mnaishi vipi na ujirani yenu? Unajua muda ule pale umenyesa nyuma, ananiona mimi ananikonyeza, nikamtazama tukatazamana. Nikasema haka mimi na bwana wangu.
Kazi ipo hapa.
Nimemkataa. Nimemwambia na bwana wangu leo, yani baby hapa nimefika kwamba siondoki. Ili geto lilivyonichanganya hivi. Kweli ile kauli ya kusema kwamba usiseme ulali kama hujaliona geto, ndio mimi leo nimechanganyikiwa vipi?
Maana usio mwanamke ile ndio yake ya Mungu.
Kwa hiyo sasa.
Kwa hiyo nini hapa tudungunywane tutondoke? Ema.
Tuondoke.
Mi baada naingia kazini.
Wewe nenda tu kazini utanikuta, mimi nipo. Mimi nipo. Wewe nenda kazini utanikuta, nasonga zangu yote ipo chini nishike kabisa. Mimi nipo hapa baby, wewe nenda tu. Kwani shida nini?
Ah, mimi nimegawa karibu fanya mpango uende.
Ah, mimi sitaki, mimi nabaki hapa hapa, wewe nenda tu utanikuta.
Sasa unabaki vipi mama kwa makelele yao unaoleta wewe hayo? Mimi sikuamini wewe unaweza kuondoka na vitu vyangu vya ndani.
Siondoki na chochote ninavyokuambia. Yaani nishakuondoka tu na boxer moja. Na yule naye alinichanganya, ndio maana niliondoka na boxer na TV na sabufa. Lakini kwako mimi siwezi kuondoka navyo, si ndio? Siwezi kuondoka navyo vitu, si ndio?
Mimi nilipata story wewe uliondoka na mayai ya mtu wewe, ulienda geti.
Maya, sio ilikuwa mayai, ilikuwa mayai.
Mayai matatu. Sio wewe kuiba mayai tena.
Ilikuwa saba, sio matatu, ilikuwa saba na ile blue band. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeondoka pale mtu hajanipa tena hata hivi mimi ningeenda kula nini?
Sasa blue band ya nini?
Blue band kupaka kwenye mkate.
Mkate la mkate ulikuwa nayo.
Mkate nilikuwa sina, nilikuwa nataka kope pale kwa Muhe dukani.
Haya, hayo mayai ulienda kuiba, mafuta kula ulikuwa nayo.
Nilikuwa naenda kuyachemsha.
Ile ndio yake ya Mungu.
Basi baby. Nikasome sasa ugali.
Utanichanganya.
Kichuna wangu.
Kichuna wako nani bwana wewe?
Mama.
Maana naona kuondoka wakati uko mzima imeshindikana. Utaondoka hata kwa kuweka kwenye kiroba. Mwanamke unaongea kama redio? Hapana kwa kweli.